Mara oh, baili sijui utaka kunitoa oti. Yatangulia huko. Nakwambia kuna mkeka na usikilize. Sala kitakulamba. Yaani mama, pizza zetu hatubatishe mbona. Niki hapa hata Kajala havunji, unaona? Unaweza ukasimama hapa au hata kama ukigeuza hivi miguu yake ni imara sana. Umeona? Yaani hata kama ukitokea mguu mmoja uka Ah, bosi ndio hivi sasa. Sogea sasa huko nitakuita.
Si ujaribu tu.
Mzee bwana. Mzee anakabia kwa juu. Nataka shtukie mchongo. Nichomeke chap chap. Watu tuna siri zetu ndani huko. Kijana nije. Mzee nitakuita. Si unaona bosi mwenyewe. Hii fashion hii ya kupelekea posa ukweni kabisa. Si unaona? Na hapo liniwaisha waisha. Je, ungeniacha acha nikatuliza akili hapo. Si unaona? Na ulivuna mwili wa nguo. Si unaona? Kitu kimekukaa kama henga hii. Unaona bosi? Yanapolia tu. Sasa hii usifue leo. Zoea amezidi. Naomba hela yangu. Hela. Hela wapi tena bosi? Wewe ushaona wapi kaunda suti ya hivi? Sasa hii si nimeongeza ubunifu bosi. Ubunifu hapa. Hapa. Jamani, tutajikwaa sasa.
Hizi dharau. Kwa mimi kichuguu sio?
Nimesema saa ngapi?
Kwa nini uniruke?
Jamani Aneti, wewe umechuchumaa ghafla mbele yangu.
Wewe sunga ni kwamba yaani nyinyi wakaka maarufu.
Yaani kimwaga, si lazima tutoboe familia vitu vyako. Oh, umejuaje? Wewe sita mama yangu. Mbona kama hivi au basi. Nishavu. Amejaa kwenye mfumo.
Kaka takataka hizo.
Wa familia tuko live baba. Ngoja sasa. Kampango nifuate. Na mpango kweli? Mpate nyuki wewe.
A few moments later.
Sasa je, watu na akili zetu. Baba wewe ni genius. Sijui ulijuaje hii mbinu hii. Hapa hivi tiaka mkono sasa hivi kabisa tusijulikane. Hapa hivi moja kwa moja kwa Apala Logistics tunaenda kuvisafirisha moja kwa moja hivi. Ngazi song. Sana tia. Nisilali tena.
Side mwacha sahani ya nne hii utavimbewa.
Niache. Kimwaga niache bwana, furaha yangu kula. Usinipangie, usiniuzi bwana.
Utavimbewa.
Usiniuzi.
Sahani ya nne hii.
Kimwaga mwache furaha yake kula. Ndio hapo MC karuhusu kurudia. Huyu ananisumbua.
Kwa kama MC karuhusu wewe ndo unakomesha ndugu yangu. Basi haya, achana na hiyo nyama.
Tena hii ndio usiishike.
Mfupa.
Leo macho kwa macho. Kitoboa naacha ualimu. Kwanza mtihani nilitunga nimeshiba, alafu bila nguo. Nikaagiza zangu lifadagaa safi kutoka Tulo Tabora pale. Na uzuri wanatuma paka mikoani. Na zile dagaa sio za kawaida, ni nzuri. Ndio maana nikapata nguvu ya kutunga mtihani bila nguo. Alafu nyinyi mnafanya na nguo. Ndio utaona leo. Shida unajikuna. Unajikuna nini?